What's up, good people? Welcome back to my YouTube channel. This is Isaac's Insights. Thank you so much for continuous support. Yes, and good people, I'm currently here in Kitale. Watu wa Kitale mile 8 tumewafikia. We have been doing this project and today we are on a journey of roofing. Roofing, by the way, is one of the stage in construction that we all need to always take it serious just to ensure that we get it right. If you do your roofing wrong, pia itakuletea matatizo. So the house is here. It is a big house as we earlier indicated. Hii ni nyumba kubwa, ukiangalia it's a mega 3-bedroom house. I want to give you a tour, niwaonyeshe tu ile kazi inaendelea hapa so that you can see the house is big. And I know very soon once the guys wamemalizana na mabati mtakuwa mnaona. We are currently in Kiserian, by the way. My roofing men are there working on woodwork. Ikifika kwa mabati, mimi huwa nakuwa na mtu mmoja mwenye huwa anagonga mabati na naitwa Jemo, kwa sababu ya kuavoid mambo na leakages and everything. He is good when it comes to that. Ukimwangalia ako pale juu, anataka amalize, kama malaba itakuwa tayari apige tena aende kaka, aende huko pia, aende wa join kule nini. So is my main roofing guy ako pale juu, wanaendelea kupiga kazi. Mambo ndio hiyo. Mabati, najua mtu atauliza ni mabati gani hii. Hii inaitwa charcoal grey versatile. Sawa sawa. Imetoka kwa ile kampuni inaitwa MRM. Aje sahii wanasumbua watu when it comes to deliveries, wana delay kidogo. So if you are urgent, you better go to their dealer, usiende kwao. Unajua sasa this is the period when watu wengi wanajenga. And what usually happens is we have something they taught us in school called hoarding. So hoarding inafanyika, unapata hata material wana delay, watu wanaanza kukuwa na stress. Even our client here, unaona hii nyumba tulifanya nini kitambo kidogo, framework kitambo kidogo, ndio mabati imekuja tena, imebidi tu client afanye nini, aende. So this house, it's one of the houses that is on the race. Ukiangalia ule, huyo ni Jack, yeye ako hapo juu anatufanyia mambo ya madirisha because next week my plastering guys wanamalizia pale Kakamega, watakuwa wanaingia hapa na tunakuja wengi because I want this house to be, nikifikia December 20th hivi nikuwe hata nafanya mambo ya skimming. So I will be here with the entire team very soon. Look at that house. Ukiangalia ni high roof kama kawaida. That's what we usually push. Waonyeshe tu niingie huku ndani. Haya, there we go. Nafanya video nikupigie. So the house is here as you can see. Hiyo ni mabati inaendelea kuwekwa, vijana wako hapa. They started yesterday, by the way. He traveled from Kiserian because he was arranging and giving directions on how woodwork will be done. So the team that did this woodwork is currently in Kiserian. Huyu anaitwa Mose. Mose, Mose.
Yes.
Uko wapi?
Mimi niko hapa.
Kameficha uso. Anaitwa Mose. So this is what is happening here. Hii ni roofing, unaona hii side ishafunikwa, imebaki tu vitu kidogo, and then tuko na hii part also coming. Maybe just to say something small about roofing. Roofing is one stage of construction that in one way or another is also very expensive. Our client here will tell you that it has costed him almost 1 million Kenya shillings to do this roof. I know someone will ask or will say, na si angefanya tu hidden roof, but also wale wenye wanafanya hidden roof kuna vitu hawaambiangi watu mwisho wa siku. Number one, hidden roof huwa inakuwa risky. Inakuwa risky kuifanya kwa sababu ukiifanya unatetemeka tu, itafanywa vizuri. Mambo ya leakage itakuwa namna gani? Number two, huwa waambii that after you have done your skimming to protect your wall, huwa unataka stone cladding. Stone cladding is very expensive. And I always say this, the reason why this type of roof is considered expensive in Kenya is because the cost of iron sheets, number one. Unaona kama hii mabati Ni mabati mingi sana and it costed our client. Maybe I can give you that, niwapatie tu hii approximate. There we go. Kidogo niwapatie client hapa amejituma sana. Haya, where is it? I want to give you ile pesa alilipa. Alilipa total ya where you and sorry, kidogo kidogo naangalia hiyo pesa so that watu wapate kujua where is MRM. By the way, I'm the one who made the order. Yeye alifanya tu payment, tulifanya order yetu pale mahali wanaita Kitale. Haya. Hold on kidogo, nataka tu niwaonyeshe na hata mkichelewa kidogo. Achana na hiyo. Huyu anaitwa ndio hii, I guess it is this one. Nataka tu nifungue so that niwaambie mahali hii vitu huwa inatokea. Where are you, where are you, where are you? So the total for this mabati ya huyu client iko hapa. Acha niweke kubwa kidogo so that watu waone. Na hii ni kampuni imetoa nini invoice, si mimi. Total of 465,797. Sawa sawa. So you can imagine 467, we are simply saying that the cost of iron sheets imechukua total ya half a million. Mnaona mbao zimetumika hapa, mbao mnaona zenye zimetumika hapa ndio hizo, mnaona venye ni mingi. Hizi ni cypress, si mbao za kucheza nazo. Also the cost iko juu. So some of the things that make this kind of roofing expensive ni unahitaji mabati mingi, number one. Unahitaji mabati mingi compared to hidden roof, number one. Number two, unahitaji mbao pia unahitaji mingi compared to hidden roof. So mtu mwenye anafanya mambo ya hidden roof, yeye ataona yeye amesave, si ndio? Lakini ukirudi pande ya nini, since wacha niwaonyeshe na hii mabati hapa juu ishafanyika. I show you something. Unaona hii mabati sasa venye inakuja hivi. These are, unaona hii space venye imekuja hivyo, ina protect our wall from direct rains. But for hidden roof, your wall is exposed. So what people are advising those who have done hidden roof ni you either uweke tiles ama ufanye stone cladding uko juu. Na kama sababu ya wewe kufanya stone cladding ama kuweka ya tiles pale juu, ukifunika utumie waterproof, sasa hiyo ndio cost ya hidden roof, kwa sababu kuweka hizo stone cladding sisi hapa tutaweka. Client akiweka stone cladding kwa hii nyumba ni yeye mwenyewe kuchagua. Sawa sawa. Number two, kuweka, how is it called? Mambo ya waterproof kukuwa involved kwa hidden roof. Hapa hatuwezi weka waterproof kwa sababu ya nini? Ya roof yetu. So if we are talking about the cost of hidden roof, we are saying that if your hidden roof itahitaji hizo vitu, utafanya nyumba yako stone cladding juu ya hidden roof, then the cost ya stone cladding inafaa kuwa attached kwa hiyo ni venye cost ya mbao hapa inakuwa attached kwa roofing. So doing this roof, I always say, as much as it's expensive, I always tell people out there that wacha nitoke nje, niko ndani na nitawapatia tu mara ya mwisho. I always tell people that in construction you better spend that one extra coin, but upate kitu yenye hautaanza kuregret in a span of months. Unaanza kujiuliza, why did I do this? Why did I do this? In history of hidden roof, you will realize in history of hidden roof that hiyo ni mabati inawekwa. Out of 100 people wenye wamefanyiwa hidden roof, utapata 90 wana complain, meaning that there is a problem with that, specifically to those of us who comes from areas where there are a lot of rains. Number sawa sawa. So this is our house. For us here we are doing a hip roof. Inaendelea hapa.
Kumekuwa na changamoto kwa hasa mabati kuchelewa, but our client was prepared. Hizi mabati zinaitwa Versatile, zinatoka MRM. Nyumba yetu ni kubwa and I'll give you a tour by the way tukimaliza, ndio watu wapate kuona vizuri, and that will be around on Monday. Good people, up to there, I say thank you. God bless you. God bless your family.